Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المحتسبين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن قول الله تعالى: وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. هذه الخطبة يذكر الله تبارك وتعالى في هذه الآية أنه يختار نبي الله موسى فيقول: أي تخيرتك واصطفيتك من الناس، وهذه أكبر نعمة ومنة أنعم الله بها عليه، تقتضي من الشكر ما يليق بها. ولهذا قال تعالى: فاستمع لما يوحى، ألق سمعك الذي أوحي إليك فإنه حقيق بذلك، لأنه أصل الدين ومبدأه وعماد الدعوة الإسلامية. أيها الأحبة، كلما قرأت هذه الآية وقعت في نفسي عموم المعنى لا خصوص السبب، فالاختيار لكل موسى لا لموسى وحده. فإذا كان الله تعالى قد اختار موسى لموسى الرسالة فقد اختارك أنت فيما يسره لك ووفقك إليه. فإن كان اختارك لحوائج الناس تسعى في قضائها وتتلذذ للمشي في أمر صاحبها، فكن عند اختيار الله لك. وإن كان اختارك لكلمة حق أو دفع ظلم أو نشر فضيلة، فكن عند اختيار الله لك. وإن من عقوبة الله للمرء أن يختاره لخير فيأبى إلا أن يسيء، أو أن يختاره لعطاء فيتأخر حتى يصرفه الله إلى غيره. يقول تعالى: وأنا اخترتك، قيلت لموسى وأريد بها كل موسى. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo yazungumzia kuhusu kila mmoja kuwajibika pale alipo. Allahu tabarak wa taala yakhluqu ma yashau wa yakhtar, anaumba anachotaka na vile vile anachagua kwa anayemtaka. Katika ulimwengu huu Allah tabarak wa taala kaumba watu na kila mmoja akamweka mahali pake. Akawaumba mitume, kawapa majukumu ya risala ya kuieneza dini yake Allah, dini ya tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kama anavyomwambia Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua wewe, kwa hivyo weka masikizi yako katika yale ambayo nitakuletea wahi. Katika kila wahi utakaokuja ushughulikie vizuri, kwa sababu hapo ndipo pako nilipokuchagua. Aya hii kila nikiisoma inaingiza katika nafsi yangu maana mbili, kama ilivyo maana ya kwamba aambiwa Musa, nimekuchagua wewe. Ikiwa lengo la aya hii la mlekea Musa kwamba apewa risala ya utume, Lakini kuna maana al-umum, maana ya kuenea kwetu sisi kwamba tujue kila mmoja wetu Allah ametuchagua. Kama wewe ni mzazi, Allah akakuchagua wewe ni mzazi, uwe na watoto, uwalee vizuri watoto hao, uwape haki zao, uwaangalie vizuri, uwaelimishe. Sasa utakapoacha jukumu lako ukatoka ukaingia kwengine, umekosa kukaa namba alokuweka Allah tabaraka wa taala. Ni wajibu wako ujielewe kwamba kuna wengi wenye mali, kuna watu mamilionia. Karibuni kuna bwana aliondoka ulimwenguni, bilionia, lakini hana mtoto hata mmoja alomwacha duniani. Kwa hivyo kuna watu wana mali, wana kila kitu, lakini amekosa mtoto, kwa sababu mtoto ni zawadi ya Allah. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawiju dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Kuna watu wamepewa watoto, wengine wa kike, wengine wa kiume, wengine wakachanganyiwa, lakini kuna na watu na sababu zote, lakini hawana mtoto. Allah kawajalia tasa. Kwa hivyo Allah akakujalia ni mtu mwenye familia, makinika vizuri na familia yako, kwa sababu kuna siku utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Uliilea vipi familia hii? Uliiangalia vipi? Uliihudumia vipi familia hii? Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na jibu lako litakuwa wazi pale utakapokuwa mkweli kwa jibu lile, kwa kuwa kivitendo kwamba uliwahudumia vizuri familia ile uliokuwa nayo. Kuna mtu Allah kamjalia ni mwenye mali, kampa mali, Allah atakwenda kukuuliza, kwa sababu mali yana maswali mawili siku ya Kiyama: fima min aina iktasaba wa fima anfaqa, ameyachuma vipi na ameyatumia vipi. Lazima uwe makini katika mali ile, uangalie utumizi wako wa ile mali, waitumia kwa njia gani. Usije ukasema ni hela yangu usiniingilie. La, siyo yako. Wewe umezaliwa hauna kitu, ni neema yake Allah tabaraka wa taala, na kila neema, thumma latusalunna yauma idhin, neema zote zitaulizwa. Kuna mtu Allah kampa elimu, ataulizwa elimu yako umeitumia vipi? Na haya ni maswali, subhanallah, kama siku za nyuma nilisema hapa, mitihani yote yafichwa majibu yake na maswali yake, ila maswali saba duniani ambayo ataulizwa kila mtu. Rasulullah kayatuwekea wazi. Mwalimu huyu katufundisha swali hili litaulizwa na jibu lake hili. Lakini la kusikitisha, wengi watakosa kuyajibu kwa sababu hawakuyaweka kwenye utendaji wao duniani. Allah atawapa thabati wale watakaoya practice maswali haya saba. Maswali matatu tukasema kabla ya siku ya Kiyama, ukiingizwa kabrini kuna maswali matatu utaulizwa, lakini kuna maswali manne ni siku ya Kiyama. La tazulu qadama abdin hatta yusalu an arba'in. Kwa hivyo ni majibu ya vitendo, si majibu ya kukramu, ya kuhifadhi. Kiasi utakavyoishi kivitendo na maswali haya ndiyo yatakuwa mepesi katika maisha yako. Allah akakupa elimu, utaulizwa. Allah akakuchagua katika hiyo elimu, ifanyie kazi vizuri, kama alivyoambiwa Musa, fastami' lima yuha, kwa maana aende na ule wahi aliopewa nao aufanyie kazi. Na wewe katika kila jukumu ulipewa, ni mwalimu, hakikisha umekuwa mwalimu mzuri. Sababu zote za kufundisha umekuwa nazo, kwa sababu mmoja akishindwa akakosa elimu kupitia wewe kwa ubovu wa ualimu wako, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Nilipokuwa nikiandaa darsa hii, hutuba hii, nimesoma kisa cha ofisa mmoja wa elimu. Zamani hakuna mambo ya masimu haya ya kileo, yuenda kukagua shule fulani. Kwa hivyo atoa habari kwa shule ile kwamba tarehe fulani nitakuwa shule fulani.
Yule mwalimu mkuu akauliza darasani, kila darasa, kama kuna mtoto mpumbavu sana halishiki, huyo siku hiyo asiletwe skuli, ambiwe abaki nyumbani, kwa sababu asijakaibisha shule. Akaja yule ofisa elimu akiuliza swali, akamuuliza mtoto yule, ikawa shule ile imeonekana haifundishi. Kwa hivyo wale watoto maskini slow learners wote wakabakishwa nyumbani. Yule bwana yuko barabarani, yuaja na kigari chake, kikaleta matatizo kile kigari. Yule ofisa akafungua boneti ile agusagusa, lakini hana chochote kuhusu clue yoyote kuhusu mambo ya mashini. Mara akatokea mvulana, akaja yule mvulana apita, alipoiona ile gari imefunguliwa bonnet, akawa na umuhimu wa kuikaribia kama ni mtu ana ujuzi fulani. Akamuuliza kijana, kwani wewe unajua mambo ya gari? Asa, babangu fundi mkubwa, na mara nyingine uniambia tusaidiane, kwa hivyo niko na sehemu ya ujuzi kidogo. Akamwambia haya, shughulikia. Dakika chache jamaa sharekebisha gari ikanguruma. Huyu ofisa akafurahi sana, akamuuliza yule kijana, akamwambia vipi wewe, kwanza ni kijana mdogo, mbona hujaenda shule? Akasema tumeambiwa tubaki nyumbani, wale wanafunzi wavivu ambao hawashiki wale wabaki nyumbani, kuna mgeni yuaja, kwa hivyo hatutaki tuaibishe shule. Akamwambia ndiye mimi. Sasa leo umeikuza shule, wewe hujaiaibisha. Leo kumbe fundi mkubwa shule na fundi wa kisawasawa, ingia kwa gari. Akaingia naye yule bwana. Kufika shule, walimu wametoka bikuli tarhib kumkaribisha mgeni. Akishuka ofisa wa pili ni yule mtoto Zuzu anaumwita. Mzee ameshuka mzima mzima, la haula wala quwata. Akaletwa huyu, amepatikana wapi huyu? Yule bwana alipokuwa katika safari waja kule shule, amebeba certificate kadhaa. Basi njiani alimuuliza yule kijana, jina lako? Akataja, akamjazia jina pale kwamba ni mmoja katika watapata vyeti vya tashjii. Alipoingia shuleni, akaingia ofisini, kakaribishwa, akawauliza, mwamjua huyu? Sema mwanafunzi wetu. Basi akafanya shughuli zake, ikawa ni kutoa zawadi. Cheti cha kwanza akampa yule kijana, akasema natoa cheti hiki kwa talent alionayo huyu. Huyu ni kimkono, ni katika watu ambao watasaidia hii jamii community, kwa sababu ni mtu nimemwona ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa katika mambo haya ya ufundi. Yule mwalimu mkuu asikiliza, alafu akawaambia walimu, mcheni Mola, si watu wote hawatakuwa sawa katika jumba moja, bala qadirina ala nusawiya banana. Hivi vidole vyako haviko sawa, fingerprints za kila mtu ni tofauti. Ina maana na uwezo wa kila mtu ni tofauti wa mwingine, na huyu aweza kuwa na lile, huyu akawa na hili, yule akawa na lile. Msimdharau mtu, msiandamaini mtu kwa hali yake. Katika jambo moja mmemuona hafiti, basi ukamfanya yeye ndio hafiti katika dunia hii. Kuna sehemu ni mzuri. Kama walimu ni walezi, lazima muwe na mbinu hizi za kumbeba mtu kila upande. Na haya ndio matatizo utakuta hata mitihani yetu. Mitihani utaikuta inakuja kwa njia moja tu ya kumwonyesha yule ana uwezo wa kushika, hana uwezo. Kumbe hii mitihani hii kielimu, kieducation ni makosa. Mtihani lazima uenee ili uwasifu kila mwanafunzi kwa uwezo wake alionao. Lakini sisi mitihani yetu ni man, mahia, kam, yani hivyo tukuuliza ni ngapi, ni nini, yote ni maswali ya kuhifadhi. Lakini kuna mtu si mzuri wa kuhifadhi, lakini mzuri wa kueleza. Kuna mtu si mzuri wa kueleza, lakini ni mzuri wa kufahamu. Kila mmoja Allah kampa lake. Mwalimu jitahidi, wa ana ikhtartuk, Mimi nimekuchagua wewe, fastami' lima yuha. Aya Qur'ani tukiisoma kwa kuizingatia, ulimwengu utabadilika kwa mazuri yetu. Ina maana kila mmoja wetu awe anajiuliza, mimi ni mzuri wapi? Nikechaguliwa wapi? Wapi nilipochaguliwa nina uzuri gani ninautoa? Bila ya kuwa na maswali haya, ndiyo pale utakuta bora kazi tu, lakini hakuna kazi mzuri inayofanyika. Na ulimwengu huu tutaulizwa ile kuambiwa ni khalifa. Maana khalifa si kuwa raisi, maana khalifa ni kuwa msimamizi wa kuidevelop tanmiyat hadhihi al-ardh, kule kuweza kuleta maendeleo katika ardhi hii. Kwa hivyo kila mmoja ana wajibu, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kufanya kizuri katika ardhi hii. Pale ulipo unachofanya, fanya vizuri kama Allah alivyokufanyia. Ndio akasema ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya vizuri kama Allah alivyokufanyia wewe. Matatizo mengi tunayaumba sisi wenyewe kwa sababu tumekosa kujua majukumu yetu. Msomi si mzuri katika usomi wake, mfanyi kazi biashara si mzuri katika biashara yake, mwajiriwa si mzuri katika kuajiriwa kwake, mwajiri si mzuri katika kuajiri kwake. Jumba hili la maendeleo linaporomoka tukisingizia hakuna imani. Yaweza kuwa imani ipo, lakini tumekosa uzuri katika imani yetu. Ni wajibu kwa kila muumini ajijue kwamba Uislamu wetu wataka uwe mzuri popote pale ulipo. Yeyote yule, wewe ni daktari, weka nia katika udaktari wako kwamba lengo ni kumridhisha Allah, kuwa mtendaji mzuri. Zile hela ni wasila, ni vitu vya kukusaidia katika kufanya mazuri, lakini lengo lako fanya vizuri, muonyeshe Allah, fastami lima yuha, muonyeshe Allah kwamba mimi uliponichagua nafanya kwa uzuri wangu wote. Subhanallah, ukiangalia fikra hii ya Uislamu imeingia kukuonyesha uwe mzuri hata katika msiba. Angalia Allah alipokuambia unapopata matatizo, asema fasabrun fasabrun jamil, fasbir sabran jamila. Hata katika matatizo basi pia kuwa mvumilivu mzuri. Sasa katika msiba uwe mzuri, je, katika neema? Lakini sisi hata kwenye neema si wazuri. Qur'ani lazima tuisome kwa umakini na turudi kujifunza dini yetu kuwa ndio muongozo wa maisha yetu. Kila mmoja ajipe wakati wa kurudi alichonacho kukiregesha katika dini yake. Allah asema fasbir sabran jamila, subiri subira iliyo mzuri. Jamani, subira mzuri mvipi? Wewe waumia, umefiliwa, wewe umefilisika, wewe gari lako la qadar Allah umepata hasara, lakini katika hiyo hasara akwambia kuwa mvumilivu mzuri. Ina maana ikiwa katika maudhi na makero na hasara uwe mzuri, ina maana katika neema lazima tuwe wazuri zaidi. Ni wajibu kwa kila muumini ajue kwamba haya maisha yetu yanapelekwa na anayoyapeleka maisha haya ni Allah, na mwongozo wa kujua twapelekwa vipi ni dini yake Allah, kitabullahi wa sunnatu rasulillah, ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo pale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku moja, marra rajulun bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, kuna mtu alipita, hadithi kwenye Sahih Ibn Majah, alipita mtu, Mtume amekaa na masahaba, faqala ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba walipomuona mtu min jaldatihi wa nishatihi, kutokana na namna mwili wake ulivyokuwa umekaa vizuri, ametengeneza malimau huku, amejaza, jamaa uko vizuri. Wale mabwana wakaona na bidii yake, Labda amebeba mzigo sokoni apita nao, kijana mshupavu kweli kweli, amebeba ule mzigo kama alobeba kofia, hata si chochote. Wakasema, lau kana fi sabilillahi, twatamani ingekuwa hii bidii yake anayoituma anavyojituma ni kwenye jihadi fi sabilillah, huyo angepata ajiri kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya akasema, in kana yas'a liauladihi sighara fahuwa fi sabilillah, kama juhudi yake kufanya kazi kwa bidii, lengo ni wanawe wadogo awalishe, awavishe, awawape makao mazuri, huyo yuko kwenye sabilillah, andikiwa thawabu fi sabilillah. Wa in kana yas'a liwalidaihi kabirain, lengo la juhudi hii kujitolea, kujituma kwa kazi mpaka mishipa imemtoka, ni kwa ajili ana wazazi wawili, anawahudumia vizuri, wakae vizuri, awalishe vizuri, awape matibabu vizuri, basi fahuwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a liyaifa nafsahu, na ikiwa pia juhudi hii ni kwa ajili ataka akimu maisha yake, hataki mambo ya kutegemea mtu, ataka ale jasho lake, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a riyaan au fakhra, lakini kama hii misuli imepatikana kwa ajili ya kujifakhiri nayo, enda piga chuma huko, akirudi mandazi yako hapo, yuwala kilo ya mchele peke yake ili pajae, lakini akirudi amtegemea mama na baba, ile ni kwa ajili show off tu, ni white elephant ukilio huyu, fahuwa fi sabili shaitan, yuko katika njia ya shetani. Haya ndiyo mafunzo ya dini yetu, kwamba mtu awe mzuri. Rasulullah amsifu mtu hamali kwamba yuko fi sabilillah kwa kuwa ana juhudi katika anachokifanya, anakifanya sawa sawa. Wewe ulipofanya vizuri, tuna wanafunzi, someni vizuri, someni vizuri, utakwenda kuulizwa uliipata fursa ukapata nafasi ya kutafuta elimu kirahisi, walipiwa kila kitu, fizi ya shule unafanyiwa hivi, uko na walimu uko. Usiposoma ni neema umeipoteza hii, utaulizwa. Allah kakuchagua. Kuna wangapi wako bichi kule hawasomi? Kuna wangapi wako kwenye majalala na sehemu za takataka, licha kupata elimu, kula wajitafutia kwenye vile mnavyovitupa nyinyi. Mtumikie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya vizuri unalolifanya. Wapenzi waumini, ushahidi wa kwamba kila mmoja akifanya vizuri atakuwa na nafasi. Dini hii haikumwekea pepo shekhe, haikumwekea pepo sijui nani. Kila atakayekuwa mpenzi wa Allah, waliyullah. Na waliyullah ni wale alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanaomwamini Allah na wakamuogopa kivitendo. Hakuna walii wa kuzaliwa, hakuna walii wa sura, hakuna walii wa kujitengeneza kwa vile. Walii wa Allah ni atakayemwamini Allah na akawa mcha Mungu katika maisha yake, anachokifanya akifanya, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Anapokuwa na sifa hizo, basi huyu pepo ni yake. Jamani, tunawajua asharatul mubashirina bil janna ni wengi sana, kwa sababu Rasulullah, kuna mwanachuoni ameandika maswahaba 95 waliobashiriwa pepo, lakini mashuhuri ni 10, kwa sababu hawa Mtume aliwataja kwa mara moja kwenye hadithi moja. Sasa katika hawa asharatul mubashirina bil janna, ukiwaangalia vizuri hawa saba walikuwa ni wafanyi biashara. Katika asharatul mubashirina bil janna, saba walikuwa wafanyi biashara, isipokuwa Abu Ubaida, Ali ibn Abi Talib na Said ibn Zaid. Hawa watatu ndio walokuwa. Ali kama tunavyojua alikuwa ni qaidu jeshi, alikuwa akaja kuwa ni amir almu'minin. Ukimwangalia Abu Ubaida vile vile alikuja kuwa ni qaidu jeshi, ni kiongozi, ni askari.
Saidi hivyo hivyo. Lakini hawa saba sifa yao maalumu ni wafanyabiashara, na ndio wa kwanza baada ya Mtume katika waliotangaziwa janna. Ina maana janna ni kwa kila atakayekuwa muumini na akafanya mazuri. Fursa unayo popote ulipo, pale unapofanyia, kama vile tunaposema tunakula pale tunapo, lakini tunasema lugha hii katika kuiba. Watu wako kwenye makazi hapo hapo wanaiba, sema tunakulia hapo hapo. Maana yake ni kwamba wewe ufaidike na pale ulipo, vile ulivyo unacho cha kufaidika nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtangaza sahaba, amtangaza mmoja katika watu wa peponi, asema nimemuona akiwa na maringo peponi, achegua tunda hili asema hili silo, achegulishwa hili asema hapana, hili bado. Rasulullah akaeleza, mwajua kazi yake huyu alifanya nini mpaka akawa na maringo haya peponi? Alipita kwenye barabara, kuna tawi la mti limeingia barabarani, akasema kuna mtu atakuwa na muono mdogo, macho yake haoni vizuri, hili tawi limumuize. Akalivunja ili watu wapite vizuri barabarani, yuenjoy ndani ya janna. Huu ndio Uislamu, hadha huwa alislam. Tuweni wazuri popote ulipo, fungua kifua chako. Waijua katika sifa ya kwanza aloitaja katika neema za Allah alizomruzuku mtume wake, amwambie alam nashrah laka sadrak, tumekifungua kifua chako, kimekuwa kifua kipana, kinaweza kuyasamehe, kinaweza kuyapuza ya kipumbavu, kifua ambacho kinaweza kuchukua yule mzito kwako akawa mwepesi ukatembea naye. Ina maana kwamba sifa hii ukiangalia ni sifa ya matatizo, lakini ni sifa bora kaambiwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo, kuna kijana mmoja alimwambia mwalimu wake, alikuwa hana raha, kila mara ashtakia hili, mara ami yangu hivi. Kuna watu aina hii, yeye kulalamika tu. Yule bwana alikuwa hakimu, mtu mwenye wisdom ya hali ya juu. Akamwambia alipokuja na mashtaka, ehe bosi, tuambie leo kuna nini? Leo jamaa zangu bwana, mimi nakwambia watu wangu wataniua bwana. Wamekufanyia nini? Akaeleza, akamwambia nenda chukua chumvi pale, kuna mezani kuna mkebe wa chumvi, jaza kwenye mkono. Kajaza chumvi, kaja nayo kwenye glasi, akamwambia mimina hiyo chumvi kwenye glasi ya maji. Akamwambia kunywa. Akapiga tama moja la pili, akamwambia mzee, wataka kuniua ili kero labda la kusumbua kila siku. Chumvi maji uchungu kweli kweli, chumvi nyingi, siwezi kunywa. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia achukua jagi ili au lete ile sufuria ndoo pale ya lita 20, jaza maji, chumvi hiyo hiyo mwaga kwenye, kunywa. Alipokunywa saa maji tamu yako kawaida tu safi. Akamwambia hivi ndivyo matatizo katika ulimwengu, wewe ndio unaoyakuza matatizo, lakini matatizo ni yale yale. Ukiyakunjulia moyo na matatizo yatakuwa mepesi. Fasbir sabran jamila. Lazima kila mumin ajielewe kwamba katika dunia hii tunalotakikana sisi ni kuwa wepesi wa kujitambua, mimi nina uzuri gani, na kwa uzuri wangu ndipo pale pale nitakapofanya iwe ni sababu ya kupendwa na Mola wangu, kwa sababu Allah tabarak wa taala anampenda mwenye kufanya vizuri. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu, hakika Allah anampenda mtu akifanya chochote anachokifanya akifanye vizuri. Leo kwa culture yetu ya Kiswahili wakamuona kwamba mtu mbaya ni baniani, manake abudu ng'ombe, si ndio? Lakini wamemtungia msemo wasema baniani mbaya kiatu chake, baniani mbaya kiatu chake kizuri. Ina maana ule uzuri wa kiatu umefanya sehemu ya yule ubaya wake ujifiche, ibidi tumsifu kwa uzuri wake. Haya ndiyo maisha.
Ukitaka kuishi kuwa mzuri na kiasi ulivyo mzuri, usiangalie kushoto wala kulia, kwa sababu shetani amechukua ahadi, la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim an aymanihim wa an shamailihim, atakujia kukuharibia wewe. Madamu wafanya kizuri, ziache changamoto zote zipite, kwa sababu lengo ni uzuri wako unafanyika. Endelea na uzuri wako. Na mfano nyuki aliulizwa, mbona wewe umekuwa mjinga kiasi hiki? Kila siku unatengeneza asali na wale wanadamu wanakuibia asali, lakini ukikuta haipo watengeneza nyingine. Huoni ni upumbavu? Akasema la, nina sababu mbili za msingi za kuunda asali kila siku. Ya kwanza, kila anayoitumia asali waisifu, madamu yamfurahisha kila mtu, endelea kufanya wema. Lakini sababu ya pili, hawaibi ujuzi wangu, wanaiba product yangu. Bado ujuzi ninao vile vile, na kiasi ninavyoendelea kutoa ujuzi ndio maarifa yangu yanaongezeka. Waumini, kila mmoja ana uzuri wake, tuutumie uzuri wetu, kwa sababu hal jazaul ihsan illa al-ihsan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.